Sema amen. Haleluya. Hebu nisikie mtu mmoja anasema mapigo. Nisikie tena mtu anasema mapigo. Neno mapigo sio neno geni kwenye akili zetu, sio neno geni kwenye fahamu zetu. Neno mapigo, tafsiri ya haraka haraka ni kwamba huyu mtu anayapitia mambo magumu, ikiwa kama ni sehemu ya adhabu kwa ajili ya makosa aliyoyafanya. Na Zaburi anatuandikia hapa, anasema kwa mtu mwovu kuna mapigo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi jioni ya leo kwa dakika hizi chache ninataka niseme na watu ambao maisha yao wameyatoa kwa shetani ili waweze kufanya maovu. Nimekuja kuwaambia ukweli ambao Mungu anasema na maisha yao. Kwenye maisha yenu kumejaa mapigo. Na mtu mwingine anaweza akasema, mbona sioni mapigo niliyo nayo? Wacha nianze kusema namna hii. Wengine wanaona kulewa ni starehe, wanaona ya kwamba kulewa wametumia fedha zao, lakini nenda kaangalia familia zao, ni familia zimejaa kilio. Watoto watamani hata kuona baba zao, kwa sababu wakirudi wanawatesa. Mke naye anapata shida kwa sababu ya lile jamaa likirudi. Sikiliza nikwambie, walioko ndani ya Yesu Kristo, familia zetu zina hamu ya kutuona. Hivi tukikaa tu namna hii, ninapokea simu mfululizo, simu zinatoka kwa mke wangu, simu zinatoka kwa watoto. Wana